يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Habibu al-Mustafa fi hadithihi sharif an Anas bin Malik radhiyallahu anhu khadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi iliyopokewa na mfanyaji kazi au msaidizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba aitwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asema katika maneno alomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi ni mwenye kuamini au hutokuwa mwaminifu ikiwa hichi kipimo hakitofikia pale alipobashiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imani kufikia. Sisi ni Waislamu, lakini katika masala ya imani kuzidi, baada ya mtu kuwa Muislamu atakiwa afanye vitendo vyema, ile imani iingie katika moyo. Kusilimu ni kila mtu aweza kusilimu, lakini vitendo ndio vinaofanya mtu akawa Muislamu wa hakika, na yule Muislamu wa hakika huwa ana title yake ambayo kwamba si jina lingine isipokuwa na anaitwa mu'min. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa kipimo cha mtu mu'min ni pale anapokuwa na mahaba ya kumpenda mu'min mwenzake, ya kumpenda Muislamu mwenzake zaidi ya kujipenda nafsi yake. Umpende mazuri mwenzako, Muislamu mwenzako, zaidi ya kujipendea wewe. Na hapa utaona kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aloifanya wakati yeye alipopewa utume ndani ya mji wa Makka, ndani ya mji wa Madina. Kazi kubwa Mtume aloifanya sallallahu alaihi wasallam baada ya kutangaza kilima cha tauhid, watu wamjue Allah ni nani. Kazi kubwa Mtume baada yake alijaza mahaba ya watu kupendana zaidi ya kumpenda mwenzake. Na hii natija tumeipata kwa mitume, tumeipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kazi yake kuifanya, maswahaba walipendana zaidi ya kumpendea mwenzake. Na hii yatakiwa ikariri, yatakiwa iendelee kwetu sisi tuliokuja baada ya maswahaba, wakaja tabi'in, wakaja tabi tabi'in, wakaja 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 mpaka tumetufikia sisi huu Uislamu. Twatakiwa na sisi tuwapende wenzetu, au wewe umpende mwenzako, au mimi nimpendelee mwenzangu mazuri zaidi ya kujipendea mimi. Uwe tayari kujitolea, uwe tayari kutukua kibaya mwenzako apate kizuri. Na dalili tumeiona na tuendelea kuona na tuendelea kuzisoma maswahaba, namna mahaba alivyokuwa wakipendana ni ajabu. Na pale wewe unapoona opposite kwamba maswahaba walikuwa hawapendani, ni maana kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifeli. Lakini la, kazi ya Mtume ilifaulu, ndiposa wakawa maswahaba wapendana Zaidi ya sahaba kumpendea mwenzake mazuri, yuko tayari yale mabaya ayapate yeye, lakini mwenzake aondoke na mazuri. Tukiwa twaendelea na viswa vya watu wema, ambapo kwamba hakuna wema kwanza kama maswahaba, hakuna mwema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuthibitisha maneno haya Mtume aliyoyasema yaliyopokewa na Anas bin Malik, twenda moja kwa moja katika kiswa cha Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhuma walipoamua kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati mmoja. Na kiswa kama hiki ndio utaona kwamba maswahaba hawa walikuwa wapendeleana mazuri zaidi ya mtu kujipendea nafsi yake. Na hiki kama nilivyosema mwanzo ni kipimo, watakiwa wewe na mimi tujipime nacho. Vipi wampendelea mwenzako kizuri? Ikiwa bado hujampendelea mazuri zaidi yako wewe, basi ujue imani yako haijafikia kile kipimo cha mia, cha asilimia cha 100% hakijafika. Mpaka imani ifike au imani kufikia 100% ni wewe umpende mwenzako mazuri zaidi ya kujipendea. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu walitoka pamoja na ndugu yake huyu Sayyidina Ali radhiallahu anhu kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda au wakatembea pamoja, wakaja mpaka wakafika kwenye mlango wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwenye mlango wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu yuwamtanguliza Sayyidina Ali aingie kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali naye kumpendelea mazuri mwenzake, akawa yuwamtaka Sayyidina Abubakar atangulie yeye kuingia kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa sasa kutokana na mahaba kama haya, ikawa sasa Sayyidina Ali yuwamwambia Sayyidina Abubakar taqaddam, Sayyidina Abubakar amwambia Sayyidina Ali taqaddam, tangulia tangulia, au ingia wewe ingia wewe. Sayyidina Ali akamwambia Sayyidina Abubakar Siddiq, vipi mimi nitakutangulia wewe baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ma talaat ash-shamsu wala gharabat ala rajulin ba'da an-nabiyina afdala min Abi Bakr. Sayyidina Ali amwambia, vipi mimi nitatangulia kuingia mbele yako baada ya Mtume kukusifu akisema ma talaat ash-shamsu, halijachomoza jua, wala gharabat, wala halijazama jua, akapatikana mtu bora baada ya mitume zaidi ya Sayyidina Abubakar Siddiq au zaidi yako wewe. Ikawa Sayyidina Ali baada ya kumpa maneno kama haya aliyoyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila aliyopewa, na hii ndio ilikuwa ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfadhilisha sahaba huyu na kumfadhilisha sahaba huyu, huyu ana fadhila hii, huyu akaitwa jina hili. Hizi zilikuwa ni fadhila. Mtume alikuwa akiwa motivate au akiwapa mori hawa maswahaba imani zao kuzidi na kupata nishati ya kufanya mambo mazuri katika kuendesha Uislamu. Je, baada ya Sayyidina Ali kumwambia Sayyidina Abubakar maneno haya, je, Sayyidina Abubakar alitangulia kuingia? La, Sayyidina Abubakar hakutangulia kuingia. Sayyidina Abubakar akamwambia, vipi na mimi nitakutangulia wewe baada ya kumsikia Mtume akisema zawajtu khairu nisai li khairi rijali. Wakati wa harusi ya Sayyidina Ali wamuoa Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha, Mtume alisema harusi ya leo namwozesha mwanamume bora kumwozesha mwanamke bora ambaye kwamba ni Sayyidina Ali bora ya wanaume na Sayyidatuna Fatima ni wa bora katika wanawake. Leo ni harusi ya mbora mwanamume na mbora mwanamke. Sayyidina Abubakar kamba sikutangulii na mimi kwa sababu na wewe umesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Sayyidina Ali aliingia? La.
Saidina Ali akamwambia, siwezi kutanguliza guu langu mbele yako, kwa baada ya kumsikia Mtume akikusifu tena mara ya pili akisema lau kuntu, lau Mtume asema lau mimi Mtume nitatukua rafiki zaidi ya Mwenyezi Mungu, basi hakuna rafiki zaidi wa kumtukua isipokuwa ni Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, siwezi kukutangulia. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akamwambia, na mimi siwezi kukutangulia. Akamwambia, kwa nini? Saidina Ali amuuliza, kwa nini huwezi kunitangulia? Wewe una sifa mbili nilozisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Abubakar akamwambia, hata mimi nimesikia sifa moja, sifa zaidi ya hii moja niloisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Abubakar akamwambia, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema siku ya Kiyama atakuwa tumekaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuwa amekaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema na fadhila na mazuri aliyompa, akiyasifu Mtume mwenyewe sifa tofauti alizopewa na kheri tofauti alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika kheri aliyopewa na Mwenyezi Mungu ni Saidina Ali, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa Saidina Ali kwamba ndiye rafiki bora na ndiye ndugu bora. Hii ni sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam alomsifu Saidina Ali kwamba ndiye ndugu bora na rafiki bora. Saidina Abubakar akamwambia, baada ya sifa hiyo mimi siwezi kukutangulia nikaingia mbele yako wewe. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu baada ya kusema maneno kama haya, kumthibitishia maneno aliyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa yatosha Saidina Ali aingie, lakini Saidina Ali akamwambia, la, siingii mimi, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikusifu wewe akisema Abubakar kalghaith ainama waqaa nafaa. Saidina Abubakar ni kama mvua, mahali anapotua yeye au mahali alipo Saidina Abubakar kuna manufaa yatapatikana, siwezi kukutangulia mimi. Saidina Abubakar naye akamwambia, na mimi siwezi kukutangulia wewe, baada ya kumsikia sifa ya tatu nilomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama watu watafufuliwa, wengine kila mtu amefufuliwa kwa njia yake, wenye kufufuliwa kwa hali tofauti, lakini utafufuliwa wewe Saidina Ali na ukiwa na mke wako Saidatuna Fatima, ukiwa na wajukuu zako pamoja na kina Saidina Hasan, kina Saidina Hussein, rakibaini, mumepanda juu ya kipando. Watu siku ya Kiyama kama hiyo watauliza, ni mtume gani yule, ni malaika gani wale waliopanda juu ya kipando? Lakini wa malaika watawatangazia wale wanaouliza ya kuwa hawa si mitume wala si malaika, lakini hawa ni watu bora ambao kwamba ni Saidina Ali radhiallahu anhu na Sayyidatuna Fatima, watakuwa wamepanda rakibaini. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akamba, siwezi kukutangulia mimi. Saidina Ali radhiallahu anhu ilikuwa yatosheleza matatu kwa matatu, lakini yale mahaba ya kupendeleana mazuri mpaka kuingia kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar hataki kutangulia kwa amtanguliza Saidina Ali, ambapo kwamba Saidina Ali ni mdogo wake. Ilikuwa yatosha tu kwa Saidina Ali kuonesha mfano mzuri kwamba wewe ni mkubwa wangu kiumri, tangulia wewe. Lakini Saidina Ali kuonesha yale mahaba ya kupendana waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Saidina Abubakar Siddiq naye kuonesha mahaba aliyofundishwa na khairu khalqillah, na kiumbe bora ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumtangulia mdogo wake kwa sababu ya sifa alizosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Saidina Ali naye si maana baada ya kupewa nafasi atangulie basi naye awe na kifua mbele, la, tawadhu yake, calmness yake, utulivu wake, Saidina Ali radhiallahu anhu amwambia, na mimi sitokutangulia. Ni kipi kilichofuata baada ya hapa? Wamepeana sifa tatu na huyu naye akampa mwenzake sifa tatu. Ilofuata Saidina Ali akamwambia, vipi mimi nitakutangulia wewe baada ya Qur'ani kukusifu pale kwenye Qur'anul Karim katika Suratu Zumar aya ya 33, Pale Mwenyezi Mungu aliposema walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun, na yule aliyekuja na ukweli kisha bisidqi akaja na ukweli, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na ukweli, wasaddaqa bihi, na akaswadikisha ya ukweli aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyeswadikisha nani? Ni Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, ndio akaitwa As-Siddiq, kwamba yeye ni mwenye kusadikisha, ambaye kwamba alomswadikisha mkweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye huyo Abubakar Siddiq. Sasa aya yenyewe ilomsapoti Saidina Abubakar, vipi mimi nitakutangulia wewe na umesifiwa mpaka kwenye Qur'anul Karim? Ikawa yatosheleza sasa Saidina Abubakar aombe Saidina Ali, nimekubali watanitangulia, lakini halikutokea hilo. Imani ilowajaa watu kama hawa, Saidina Abubakar Siddiq akamwambia Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, vipi mimi nitakutangulia wewe na wewe umesifiwa kwenye Qur'ani? Akamsomea aya iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 207 pale anaposema wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llah wallahu raufu bil ibad. Wa minan nasi, na kuna kati ya watu ambao kwamba ni katika hawa maswahaba, man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llah, wale waliojitolea muhanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Basi hawa ndio watu waliosifiwa na Mwenyezi Mungu waliojitolea. Mmoja wao alikuwa ni Saidina Ali radhiallahu anhu aliyejitolea pale wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amevamiwa na makafiri kutaka kumuua wakati wa hijra. Mtume yuwataka kutoka Maka kwenda Madinatul Munawwara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Ali, njoo ulale katika kitanda changu kama hiki. Saidina Ali akakubali, akamwambia nafsi fidaun, nafsi yangu nimejitolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali, nimejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nimejitolea kwa ajili yako ya Rasulullah, niko tayari kufariki. I'm ready to sacrifice myself, niko tayari kujitolea kwa ajili yako wewe, nife kwa ajili yako wewe Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamsifu, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, na kuna katika watu wanaojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si mwingine mmoja wao ni Saidina Ali radhiallahu anhu. Saidina Abubakar ambaye siwezi kukutangulia na wewe umesifiwa kwenye Qur'anul Karim. Ni kipi kilichotokea baada ya wandugu kama hawa kupendana, kufuata yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, hawi ni mwenye kuamini mmoja wetu kati yetu sisi Waislamu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka umpendelee mwenzako mazuri zaidi ya kujipendelea nafsi yako wewe. Leo hawa waona namna gani kila mtu yamtakia mwenzake mazuri, amtakia mwenzake kheri, amtangulie mwenzake. Pale pale walipokuwa wanashindana kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril akateremka. Alipoteremka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kwenye mlango nenda mlangoni uangalie maswahaba zako namna wanavyobishana, namna wanavyoshindana kwa mahaba, kila mtu yuamtakia mwenzake aingie mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka. Alipoinuka akifika mlangoni akawakuta bado waendelea kujibizana, kila mtu yuampa sifa mwenzake kutaka kuingia atangule mbele. Mtume akaingia katikati yao, upande wa kulia kuna Saidina Ali, upande wa kushoto kuna Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Mtume akapitisha mikono yake miwili juu ya mabega ya maswahaba zake hawa wawili, kisha Mtume akaingia nao guu kwa guu, huku akisema hivi ndio namna tutakavyoingia peponi sote pamoja, guu kwa guu mpaka peponi. Haya ni maneno au hiki ni kiswa kinachotupa sisi picture ya maswahaba namna walivyokuwa wakipendana, Kutokana na mafunzo waliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuonesha ile kazi Mtume alioifanya, alotia mahaba baina ya watu wawili, baina ya maswahaba zake hawa, ambapo kwamba wali kabla ya Uislamu kulikuwa hakuna mahaba kama haya, lakini kwa kazi yake na juhudi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wakaweza kupendana, mtu akawa yuwampendelea mwenzake mazuri zaidi ya kujipendelea yeye mwenyewe. Haya au hii ni mifano ambayo kwamba tunaweza kuitukua mifano kama hii tuweze kupendeleana, hata mimi na wewe au mwengine yoyote, umpendelee mwenzako mazuri zaidi ya kupendea nafsi yako. Yote ni kipimo cha kuzidi imani au cha kujaza imani katika nyoyo zetu. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhiu wadai'i wa ila liqa'in akhar bimashiati llah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان، من عيون العدو ومن عيون الصديق، من سؤال.